Vinavyochelewesha majibu ya maombi. Vikwazo vinavyochelewesha majibu ya maombi ili tusijibiwe haraka au tusijibiwe kabisa, maana inawezekana pia. Kikwazo cha kwanza ni kutokuamini ulichoomba kuwa utapokea. Kutokuamini kabisa kabisa kwamba nilichoomba nilikuwa nafuatisha tu na kariri tu. Haya mambo ya kuomba kukariri. Kwa hiyo nakupa ushauri sana, uwe mtu wa imani. Tatizo kutokuamini ni tatizo kubwa, ni kikwazo namba moja kitakachokuchelewesha kujibiwa. Kikwazo namba mbili, kukosa utii wa neno la Mungu, kupuuza maandiko. Kukosa utii wa neno la Mungu, kupuuza maandiko. Maandiko unayapuuza, maandiko wanayapuuza. Kupuuza maandiko nako kuna kukosesha mtu kupata majibu ya maombi yako. Tatu, dhambi na makosa mbalimbali yasiyotubiwa. Dhambi inazuia majibu. Dhambi na makosa vinazuia majibu ili usijibiwe haraka haraka, kwa sababu mpaka utubu ndio utajibiwa. Nne, kutokutoa sadaka, majibu yanachelewa. Kutokutoa michango ambayo pia umeahidi wewe mwenyewe, pia unachelewesha majibu, huwezi kujibiwa. Hata ukijibiwa itakugharimu sana, utagharimiwa sana sana, utagharimu. Kutokutoa shukurani na sadaka ya shukurani ni kikwazo. Maana kutokutoa fungu la kumi pia zaka, majibu yanachelewa, hayaji, lazima utapigika tu. Kwa hiyo katika vikwazo vinavyozuia, hicho ni kikwazo cha nne, kutokutoa sadaka, kutoa michango ambayo ni sadaka pia. Michango yote ya kanisani ni sadaka. Michango yoyote ya kanisani ni sadaka, kwa sababu zinatolewa madhabahuni. Kwa hiyo zaka, fungu la kumi, huo ni wizi, kutokutoa. Kwa hiyo maombi, majibu yanachelewa, hayafiki. Tano, maombi hayataki uwe na kiburi na majivuno na majigambo. Yanahitaji uwe mwanana, uwe mpole, uwe mnyenyekevu. Narudia tena, maombi hayataki uwe na kiburi ili upate majibu. Maombi hayataki uwe na kiburi, hayataki uwe na majivuno, hayataki uwe na majigambo kwamba mimi nina digrii, mfano mimi ninatoka ukoo mzuri, sijui mimi kabila fulani, mimi nina maduka tu, mimi nina mishahara tu. Maombi ili upate majibu, hicho ni kikwazo katika maombi. Mimi niko hivi ni kikwazo pia, maana ni majigambo. Kwa hiyo kiburi na majivuno havitakiwi, havitakiwi. Uwe mwanana, uwe mpole, uwe mnyenyekevu. La sita, kikwazo kingine ni kukosa subira. Kikwazo kingine ni kukosa uvumilivu. Kikwazo kingine ni kukosa uwazi. Mambo yako umeficha sana, mpaka mke wako, mpaka mume wako hajui, mpaka ndugu na jamaa hawajui. Kikwazo kingine ni kukosa ukweli. Sio mkweli, unakuwa mwongo mwongo, hata kwa mambo madogo mwongo mwongo. Lakini pia kikwazo kingine cha kujibiwa, uaminifu unakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo vitakuwa vikwazo na sababu kubwa ya kutokujibiwa kwa haraka maombi unayoyafanya usiku na mchana. Oh, mbona mimi naomba sijibiwi? Ukiwa na mambo yote haya niliyotaja sita, ndugu, ni tatizo, lakini nafasi bado ipo ya kujibiwa maombi. Ili ujibiwe, unatakiwa kwanza uwe na utii. Jambo la kwanza Uwe na utii kwa Mungu na kwa neno lake na kwa mitume na manabii wake. La pili, msamaha wa dhambi na toba. Utubu dhambi na toba, yaani msamaha wa dhambi, dhambi ulizofanya, toba, majivuno na majigambo, manunguniko na kejeli na kebehi, vyote utubu. Mungu atakujibu haraka. Tatu, unyenyekevu. Nyenyekea kwa Mungu na binadamu wanaokuzunguka. Nyenyekea kwao, hata kama ni wakali kama pilipili mwendo kasi. Nyenyekea kwao. Nyenyekea kwa mume, nyenyekea hata kwa mke. Nyenyekea na wewe unyenyekewe. Nyenyekea na wewe unyenyekewe. Mungu naye ni mnyenyekevu, anapenda wanyenyekevu, atakupa unyenyekevu wa kunyenyekea mahali pale ambapo pana tatizo, ili uweze kustahimili. Hapo utajibiwa maombi haraka. Nne, uwe na imani, uwe na upendo, uwe na kiasi. Galatia 5:22 hadi 23, yale mambo tisa yote yanahusika: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na kiasi, na mengine mengi ambayo vinaendana na Galatia 5:22 hadi 23. Tano, uwe mtoaji, usiwe mchungu, usiwe bahili. Mtoaji wa sadaka, mtoaji wa shukurani, mtoaji wa fungu la kumi, mtoaji wa michango ya kanisani, mtoaji wa michango ya aina yoyote mahali popote na wakati wowote. Mungu atakubariki, atakusikia haraka, atakusaidia. Sadaka inaweza ikakubalika mbele za Mungu. Kumbuka Anania na Safira walikufa kwa sababu ya sadaka. Walisema uongo, walitoa nusu, nusu nyingine wakaficha, lakini hawakuitumia. Walizikwa wote muda huo huo, hata walikuwa hawajapoa. Nini kilichofanyika? Uongo kwenye sadaka. Kwa hiyo utoaji unamfanya mtu azidi anawiri. Mimi ni shahidi wa utoaji. Mahali pengi nilipopita nikatoa, nikawa mtoaji mzuri kanisani, kanisa lilibadilika mara moja, mara moja. Nyumba ambayo ni watoaji wanapata wageni wa kila aina. Mtu yeyote ambaye ni mtoaji kama wewe ana marafiki, hana mkono wa birika. Mkono wa nini? Wa birika. Usiwe na mkono wa birika. Mkono mtupu, anasema wazee wetu, haurambwi. Uwe mtoaji, mlipaji wa madeni, mtoaji zaka, sadaka za kila aina. Mwisho kabisa, uwe na bidii ya mahudhurio, kudai, mdai Mungu kila siku mdai Mungu atakupa. Mdai Yesu, mdai mfalme, mdai. Mithali 6:21 hadi 22. Kitabu cha Mithali sura ya 6 21 hadi 22. Mdai Mungu sana, vile vitu ambavyo vinasimama kila wakati Bwana atakupitisha, utaviruka kama havijawahi kutokea vizuizi. Mithali 6:21 na 22. Mithali 6 tusome wote. Biblia inasema, yafunge hayo katika moyo wako daima. Narudia tena, yafunge haya yote niliyokufundisha katika moyo wako daima. Jivike hayo shingoni mwako. 22. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Haya yote niliyokuelekeza yatazungumza nawe katika Akubariki kuyafunga haya. Mungu akubariki katika maombi yako. Mungu akubariki uendapo na kukuongoza ulalapo, yatakulinda haya yote niliyokuelekeza tuyafanye leo tunapoingia katika maombi. Mungu akubariki na kukuinua katika jina la Yesu, amina. Jioni ya leo umetufundisha juu ya mwanamke aliyekuwa akimwendea endea kazi dhalimu, asiyeogopa watu, mtabishaji, kama mfano, na sisi tumwendee Mungu aliyeko mbinguni ambaye anaweza kutusaidia usiku na mchana katika mahitaji yetu. Baba, tuko mbele zako, tumekuja kupata mahitaji yetu, tunakuletea mahitaji yetu, tupate majibu sawa na mapenzi yako. Tazama mahitaji ya mtu huyo, tazama matatizo ya mtu huyo, ukayashughulikie Mwokozi. Shughulika na mahitaji ya mtu huyo, shughulika nayo, Mfalme wa amani. Asante Bwana Mwokozi, kwa sababu utashughulika na matatizo yake yote. Shughulika na magonjwa yake, shughulika na matatizo ya ukosefu wa kazi, shughulika na ibada nyingine ambazo zinamwendea kombo. Katika jina la Yesu, shughulika na mahitaji ya chakula, shughulika na mahitaji ya mavazi, shughulika na mahitaji ya kazi, shughulika nayo Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Shughulikie mtu huyu awe salama. Asante Bwana Mwokozi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.